Na mtazamaji, vidokezo hivyo vimetiwa sauti na Elizabeth Ochieng, nami jina langu ni Ruga Ival. Hujambo na karibu. Maseneta wamekutana hii leo kujadili mustakabali wa taifa, huku wengi wao wakimpongeza rais kwa kutupilia mbali mswada wa fedha wa mwaka 2024 ambao ulichochea vijana kuandamana na kusababisha hasara na maafa nchini Kenya. Baadhi ya hoja walizozungumzia ziliguza maafisa wa usalama kutumia nguvu kutawanya waandamanaji. Tusikize yaliyojiri hapo awali.
Tunaona ya kwamba polisi ambao ni utumishi kwa wote wakiongozwa na Inspector General Koome walitumia nguvu kupita kiasi kuweza kusimamisha maandamano haya ambayo yalisababisha vifo. Tunasema kwamba wale mapolisi waliweza kutumia bunduki zile ambazo ziko na risasi na kupiga hawa wananchi ambao walifariki. Tunasema ya kwamba hao polisi hatua lazima ichukuliwe na washikwe waweze kupelekwa kotini. Wote ambao hivi sasa wamewekwa ndani korokoroni kwa makosa haya ya kuandamana tu, tunasema ya kwamba hao watu wawachiliwe mara moja. Nataka kuuliza rais ambaye ana uwezo yeye kama rais na aliyeweza kuandika hawa watu katika serikali yake, kuna watu wako na record za ufisadi, kuna watu wamefanya vitendo ambavyo havifai kulingana na sheria za Kenya, ile tunaita katika criminal acts. Ikiwa hao watu wako katika serikali yako, afadhali awawachishe kazi mara moja.
Idara ya